Okay.
Complain kwa Azam kwa sababu yes, sina complain kwa Azam kwa sababu niliona efforts, si ndio?
Mtu wa tofauti sana.
Yani wachezaji walicheza kwamba hii ni mechi ya kwanza ya Champions League first leg, tuko nyumbani, si umeelewa?
Ndio.
Yes, kwa hiyo nafikiri hata kocha Dabo baada ya mechi hakuna mchezaji yoyote ambaye anaweza kumlaumu kwamba hakuona effort, si ndio? Labda kuna mtu alikuwa anatembea kiwanjani, si ndio? Hivyo, lakini unajua ambacho nilikiona zaidi kilifanikiwa ni game plan ambayo APR walikuja nayo. Ushawahi kuyaona yale magari ya Formula 1?
Yeah.
Yale wanaendesha kina Max Verstappen.
Kina Ferrari, kina nini magari hayo sio?
Lewis Hamilton.
Sasa chukua gari ile alafu uitie kwenye foleni.
Foleni ya kutoka wapi hadi wapi sasa?
Foleni yoyote iwe ya kutoka Mbagala kwenda Tegeta.
Unataka ipae au?
Maana yake safari hakuna. Safari hakuna hapa.
Yaani ukishaita kwenye foleni ile gari inaweza kuwa na kasi ile ambayo inakuwa nayo katika hali ya kawaida.
Haiwezi.
Leo APR wako very very aggressive. Kila sehemu ambayo mpira ulikuwa unapotea. Sawa. Watu watatu very aggressive ili kurejesha mpira kwenye himaya yao. Si ndio? Na hata sometimes zile blocks wakati zinahama, wakati wanakwenda kuzuia kwenye box lao. Ulikuwa unaona mstari wa kwanza, mstari wa pili, wote wameingia kwenye box. Hakuna nafasi. Nani jana aliangalia mechi ya Real Madrid na Mallorca?
Mimi hapa.
Mimi nitizama, yes.
Utakuwa wewe peke yako.
Mimi nitizama pia.
Tulitazama wote mzee.
Kile ambacho Mallorca walifanya kwa Real Madrid.
Kuziba space.
Ziba space. Yani hakuna. So umeelewa? Na unajua timu kama Real inao wachezaji ambao wanapenda kucheza kwenye space. So unawanyima hiyo nafasi. Ndio kitu ambacho jana APR walifanya. Labda kitu ambacho naweza nikalaumu kwa Azam ni kwa mfano players kama Cheickna Diakite. Ulikuwa unamuulizia Kipre Junior.
Yeah.
Si ndio?
Ndio. Jana katupia huko ali.
Yes, mtu kama Cheickna Diakite nafikiri jana alichelewa kuingia.
Kaingia kipindi cha pili.
Kwa sababu katika mazingira haya ambayo APR walikuwa wanacheza, you need someone ambaye Yes, he's strong kwenye Yes, he's strong kwenye 1v1.
Individual. Brilliance.
Azam midfielders walioanza nao walianza na Faisal Akaminko pamoja na Mtesigwa. Mtesigwa akibaki chini, wanaosogea juu kureceive mpira wakiwa wanaangalia goli ni Faisal na Akaminko.
Wachache.
Sawa, wako strong kupokea mpira kwenye mazingira hayo. Hao wote ni strong wakiwa na wanaoface mchezo ukiwa mbele yao. So umeelewa? So nafikiri Cheickna Diakite alichelewa kuingia kwenye mechi ya jana kwa sababu unajua yeye ndo alisababisha hata kapteni Niyomugabo alipata kadi ya njano ya kwanza. Na mimi nilifikiri baada ya kumfanyia madhambi Faisal ambayo alizaa mkwaju wa penalty, nilifikiri angepata second yellow ambayo ni kadi nyekundu.
Sawa, Mkalaboko, ukiangalia goli moja ambalo amelipata Azam FC, na naamini katika haya yote mnayoyazungumza ama tunayoyazungumza leo hii inaweza ikawasaidia pia Azam FC ili kuendelea kusonga mbele zaidi katika mashindano haya makubwa kabisa barani Afrika. Goli moja ni idadi ndogo sana, na ukiangalia ndio mechi ya kwanza alafu unapata bao hilo moja. Je, mechi inayokuja watapata kitu gani? Watafanya kitu gani APR hawa ambao wanazungumzwa kwamba walikuwa very aggressive? Unajaribu kujiuliza na kuona kwamba mzigo tayari ni mkubwa kwa Azam FC.
Bila shaka, lakini unaweza kuwa mwepesi kama watalinda hilo goli lisiwe tofauti na kilichoonekana. Na nilichokiona, kuna msikiza Wilson, watu wa mpira wanasema tactical refinance. Kadiri mwenzako anavyocheza ndio utafuta mbinu nyingine ya kucheza. Kilio kwa Azam. Azam wana wachezaji wazuri, hawajatengeneza timu nzuri. Ndio maana unaona yule Lady Akiti aliingia kipindi cha pili, kama uliona kuna kitu cha ziada. Lakini kulikuwa kuna tofauti yote kama alivyosema mkongwe mwanzo. APR walikuja kutengeneza contact block. Wanasema unapokuwa na timu inayojaza watu wengi nyuma, lazima uwe na wachezaji wanaweza kucheza kwenye compact angles. Compact angles ni wachezaji wanaolazimisha kutengeneza nafasi kwenye nafasi finyu. Ima kutafuta extra lines, kuwa na watu wanaweza kupiga pass nje ya ile mistari ya ulinzi, kitu ambacho Azam hakuna, lakini wanaoweza kuivunja walinzi pindi ambapo wanasogea wanama na watu.
Sasa tabu ya Azam, wachezaji wa kaliba hiyo ndio Kipre Junior kaondoka. Sasa hivi wapo, lakini mwalimu hakuliona hilo. Bado alikuwa analazimisha washambulie kwenye basic. Kitu ambacho APR furaha yao ni watu ambao wanataka kuwafanya wao wacheze kwenye basic. Sababu mtu anapozuia nafasi anafahamu nafasi inaweza kutengeneza nafasi. Sasa mtu kama anacheza kwenye basic, lazima uwe na watu wanaotengeneza compact angles. Wanalazimisha ku through basic lines, wanaweza wakatengeneza depth attack, wanalazimisha width attack zikiwa ngumu twende kwenye depth attack, lakini watu waweze kutafuta extra lines. Lakini tabu nyingine ilikuwa wanaweza kuanza kuwalazimisha APR watoke kwenye maeneo yao kwa kuanza kujaribu kufanya triple shootings, kitu ambacho Azam walikuwa hawafanyi. Wanacholazimisha Faisal azunguke huko, kitu ambacho ukiangalia mechi ni ngumu. Lakini tukumbuke APR walikuwa wanajilinda, Azam wana shida nyingine kureorganize defense, haswa mashambulizi yanavyoanza kusukumwa na mpinzani. Tegemea Kampala kule Rwanda, na ni kitu kinachoenda kutokea, tutawaenda kuwaonaje sasa kwenye kujilinda Kigali nini maana yake?
Kigali.
Ndio maana nasema swali la Tunu linaweza kuwa lina maana hapa. Kama hapa bao moja hivi ambako APR walikuwa wamejilinda zaidi, nini kitakwenda kutokea huko? Ndio tutarudi pale pale. Hawa watu wana wachezaji wazuri, walishindwa kutengenezea timu nzuri.
Sa Abisai, nisaidie kitu kimoja. Dabo tangu aingie ndani ya Azam FC, tunaweza tukaitem Azam inacheza mpira wa aina gani? Inashambulia, inakaba sana, inacheza total football? Nisaidie kwenye hilo jambo kwanza. Ani.
Azam inacheza mpira wa kushambulia kupitia possession football. Inashambulia kwa kutaka kumiliki mpira. Na kwenye kushambulia wana namna yao moja ambayo naiona mara kwa mara. Wakiwa na mpira goal kick wanaanza na kipa na defenders wawili. Wanataka kulazimisha wa press, wapite katikati. Bangala na Fuentes wazuri, wanamtafuta pivot wao mmoja Akaminko au Yaya Zaid, then wanaondoka. Wakiondoka option inayofuata ni wing backs, either Chilambo, Lusajo au upande wa kushoto Pascal Msindo au Sidibe. Hapo anakuwa shavuka katikati hapo kwenye goli, wingers wanaingia kwenye half space, wanaanza kukusaka. Ukiachia mianya wanakufunga. Lakini ukiwa compact sana ndio inakuwa ngumu. Wenzangu walikuwa wanajaribu kuzungumza. Kwa mimi nadhani jana walimiss sana Kipre Junior. Ile intensive aggressive nature ambayo Mkongo alikuwa anasema haioni, Kipre huwa anaiofa peke yake.
Ile improvisation yake Kiple.
Ukiangalia goli bora la msimu wa ligi kuu alivyofunga ni mfano tosha kwamba Azam hawakuwa na ule mchezaji kwenye mechi ya jana. Kwa hiyo respect kwenye game plan ya Pere, lakini Azam anacheza possession attacking football na jana walimiss Kipre Junior sana.
Initial ili iwe penalty. Si ndivyo?
Ndio.
Ili iwe penalty na tabia au taratibu zake za kuifanya kuwa penalty. Kwa ile ni disturbing ambayo ilitokea Faisal akiwa ndani ya box ambapo mamlaka yanaamuru ifunikwe penalty. Lakini kitu pekee ambacho yawezekana ni uchipukizi wa Faisal ambayo kwa sasa ana takriban miaka 6 mpaka 8 kwenye ligi kuu. Na kwenye uzoefu wa mechi za kimataifa. Alivyochukua ule mpira alianza kutoka kwenye box. Ile ni udhaifu wa mchezaji. Bora angechukua akiwa analifuata goli, ina maana ukiangalia kwenye ile edge, sehemu ambayo ameguswa yeye ni kwenye mstari. Sasa wanacholalamika APR ni kipi? Iko nje au si penalty kwa maana body contact? Kama ni body contact tunaipata hata kwenye marudio, replay inaonekana kabisa wanapokwenda kugusana. Kama ni nje, sasa hapa ndo tunasema makosa ya mchezaji mwenyewe kwenye mpira alivyo receive akawa anataka kutoka nje ya box. Lakini kwa tabia za penalty ile ni penalty sahihi. Yeah.
Ni penalty sahi.
Tena Maziku, kuna tukio kama lililosha kutokea la Faisal kwenye ligi kuu.
Naam.
Yanga ilikuwa inacheza na Namungo. Mechi ilitoka sare ya bao 1. Faisal alifanyiwa challenge na Emmanuel Charles, beki aliyekuwa kushoto wa Namungo. Faisal akaanguka namna ile. Ndio ile video baadaye akaulizwa, watu wanasema umedive, akasema hapana, aligongwa. Ndio ile movement ya siku ile. Sasa kwa tukio la jana unaweza pia ukampongeza kwa sababu ukiangalia kiminyatu unaona kama alikuwa anasubiri ile challenge.
Kaitafuta.
Yani alimuona yule captain anakuja kutaka mpira, kwa akachelewa kuutoa.
Ndio.
Anaitwa Claudi Niyomugabo.
Sasa Nia Mugabo alikuwa nia sana na mpira, kwa hiyo akapita na mguu wa Faisal kwa contact. Sasa Faisal alikuwa anaisubiri, kwa hiyo alivyoipata tu akaenda chini hapo hapo akainuka kumgeukia mwamuzi kwamba hii ni challenge. Kwa hiyo kwa upande wa Azam mtamsifu Fei, ameandaa mazingira ya penalty kupatikana. Kwa upande wa Apere, captain atajilaumu kwa kufanya ile late challenge ambayo amewekewa kwenye mtego na ameingia. Kwa hiyo for me it's a penalty.
Kiungo mkongwe katika hili la Azam FC, tumeanza kuzungumza kuhusiana na mkwaju wa penalty, lakini unajaribu kutazama sasa mwanzo wa Azam FC Umeuona namna gani kuelekea mbele katika mashindano haya ya kimataifa?
Tuno, awali niliwahi kuizungumza APR the way wanacheza. Walicheza na mechi ya Simba hapa. Wakati wanacheza mechi ya Simba, APR walicheza kwenye style fulani ya kulikuwa na mistari kama miwili katika block ya chini, kwenye block ya chini kwenye eneo lao. Ilikuwa ni ngumu sana kuwafikia. Sio tu kwa ndani kwenye kupenyeza mpira ndani, hata kwenye pembezoni. The more unakwenda katika area yao, unaona idadi inaendelea kuongezeka, wamesambaa kila eneo. Sio?
Yeah.
Nadhani kwenye mechi ya Simba kipindi cha kwanza watu waliona dakika 45 za kwanza. Ukiacha ile shot ambayo ilikuwa ni snap ya yule striker, midfielder wa Simba nani, Fernandez.
Fernandez. Hapana.
Unaona baada ya ile ndio walitoka sasa, hebu twende sasa, ndio maana wakapachikwa pia bao la pili. It's easier kwa timu ikicheza namna ile isiruhusu bao katika uwanja wa ugenini, lakini ikitiwa bao itatoka katika area yao. So it was a plan ambayo walifanya APR. Na mimi katika mazingira ya kawaida tuna watu wangu na rafiki zangu, watu wa Azam, niko naambia unaona system unaocheza au APR wanacheza na Simba leo, wanatuonesha kwamba watakuja katika mazingira haya katika mechi ya ugenini. Na bahati mbaya sana naiona, naona Azam wanacheza slow sana tu. Namuona Faisal anahangaika sana muda mwingi, area kubwa, wenzangu watanisaidia kwenye hilo. Lakini naona timu ikiwa na mpira ikiwa nao Jibril Sila, unaona kidogo kuna uhai mkubwa mkubwa sana. Zaidi ya yote naona wanapasiana sana pa build up kutoka katika area moja kwenda area nyingine. Kuna walimu hapa ndani watanikumbusha. Zoni ya kwanza ina pesi yake, zoni ya pili ina pesi yake, na zoni ya tatu nayo inaweza kuwa pesi yake. Hiyo zoni ya tatu itakuwa imechangamka zaidi. Unacheza katika uwanja wa nyumbani, aisi ni lazima uchangamke. So moja kati ya vitu ambavyo sivioni kwa upande wa Azam, sioni uchangamfu huo sana. Umeelewa eh? Hicho ndicho ambacho kinanipa mashaka. Iko na wachezaji wazuri sana, lakini sioni ule uchangamfu, ile hanga
Au kwa sababu ya ugeni pia wa kimataifa.
ile hanga na desire ya kusema kwamba
Kuna muda kidogo hapa walikuwa hawajashiriki mashindano haya ya ligi ya mabingwa barani Afrika.
no, lakini siku za oh, no, Tunu, unajua kuna kitu kimoja unasema unapata test ya mechi kama hizi kwenye pre-season kwa mfano.
Pre-season, yes.
Bahati nzuri wao walipata testi za mechi hizo, kucheza na timu zile, sio Wydad sio nani, ile ni test.
Wydad, yeah.
Yeah.
Umetoka nje unakuja kucheza na Rayon, hiyo ni test.
Kacheza na Yanga finali.
Unakuja tena Young Africans juzi hapa tena, ile Yanga ilikuwa inapaswa kuwa nadhani test kubwa pia zaidi, because ukizungumzia kwenye zone Young Africans wamefika quarter final ya Champions League, Young Africans wamefika finali ya CAF Confederation Cup season moja nyuma.
Ya CAF Confederation, yeah.
Kwa hiyo unapata hiyo test ya CAF Champions League.
Yeah.
So nadhani to me walikuwa na preparation nzuri sana, lakini bado na mashaka.
Kwa hiyo Azam wamekudisappoint.
Disappointment iliyopo na mashaka the way timu ile nataka nione ile tamaa. Kwa mchezaji mzuri, mchezaji unaweza kuona kipaji tu, lakini kama huna ile hanga na desire ya kupambana, hebu ngoja nataka nifanye, nataka nifanye, nataka nifanye, haitowezekana. Ndio maana nasema kutoka zone moja kwenda zone nyingine, nataka mimi nione pace inakuwa ni tofauti.
Tofauti.
I can see ile slow ndio inanisumbua.
Sawa. Jonas Maziku utarudi na swali lako kwa Wilson Oruma, na Abisai pia yuko hapa, tutakuja kumsikia Zuberi George Mkalaboko nao pia wanasemaje.